Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media ama U Media, upo nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Ninaendelea kukushukuru kwa wewe mtazamaji na mfuatiliaji ambaye umesubscribe, lakini kwa wewe mtazamaji ama mfuatiliaji ambaye bado hujasubscribe, ni nafasi yako kufanya hivyo, utaona faida yake. Lakini pia naendelea kukushukuru kwa kulike, kushare katika mitandao mingine ya kijamii ili wengine waweze kushiriki katika taarifa hii ambayo tumeipandisha. Lakini vile vile kukomenti ni vema na haki ili tujenge mjadala. Na leo ninakuletea taarifa ya padri wa shirika la mitume wa Yesu, yaani Apostles of Jesus AJ, anaitwa Henry Rimisho, pia ni lecturer hapo hapo Chuo Kikuu cha Ardhi. Komando wa Jeshi la Wananchi Tanzania JWTZ, Padre Architect Henry Rimisho, misionari wa Apostles of Jesus aliyetunikiwa PhD in Architecture. Baadhi ya mapadre wa Kanisa Katoliki hujifunza na kuwa tayari kufanya kazi za kichungaji, kuwa askari walioko mstari wa mbele vitani, wanajulikana kama military ordinariate. Hufanya mazoezi na kupanda katika vyeo vya kijeshi sawa na wanajeshi wengine. Padre Rimisho alihudumu uwanja wa vitani huko Darfur, Sudani na kadhalika. Lakini pia yeye ni talented commando. Ana uwezo wa kufanya mazoezi magumu ya kikomando. Ukiacha masomo yaliyomwezesha kuwa padre, ana bachelor degree, masters na sasa ameshatunukiwa PhD zote. Padri Henry Rimisho wa Kanisa Katoliki Jimbo la Moshi ametunikiwa shahada ya uzamivu katika usanifu majengo PhD in Architecture ya Chuo Kikuu cha Ardhi. Ana shahada ya sayansi katika usanifu majengo Bachelor of Science in Architecture na shahada ya umahiri katika usanifu majengo Master of Architecture, zote kutoka Chuo Kikuu cha Ardhi. Baada ya miaka 4 ya kusoma kwa bidii, kufanya tafiti na kuandika maandiko mengi ya kiutaalamu, hatimaye ametunikiwa shahada ya uzamivu katika usanifu majengo. Ni professional architect aliyesajiliwa na bodi ya wasanifu majengo na wakadiriaji majenzi AQRB. Amesanifu majengo kadhaa ndani na nje ya nchi pamoja na majengo ya jeshi. Pia ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Ardhi. Kwa upande mwingine, Padri Rimisho ni askari wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Pia ni komando wa JWTZ Military Ordinariate na ameshiriki operesheni kadhaa za kijeshi nje ya nchi. Padri Rimisho ni misionari wa shirika la Apostles of Jesus ambaye ana shahada ya kwanza ya falsafa Bachelor Degree in Philosophy na shahada ya utaalimungu Bachelor Degree in Theology kabla ya kubarikiwa kuwa padre. Huu ni utumishi wa aina yake na ni watu wachache walioweza kujaliwa karama zao zote kama Padre Rimisho. Hakika anastahili pongezi. Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media Mapashanaji Media, sasa nikukaribishe umsikie mwenyewe kwa kinywa chake Padri Rimisho, komando wa Jeshi la Wananchi Tanzania na mwadhiri wa Chuo Kikuu cha Ardhi, akiwashirikisha na kualika wanafunzi ili waweze kuziishi ndoto zao kwa namna gani. Karibu.
Kwa zawadi ya kwaya ambayo leo hii wanasherehekea miaka 5 tamasha katika mwaka huu 2024. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya Baba Padri Victor, Missionary of Africa, ambaye naye amejumuika katika ibada ya misa hii ya sherehe kubwa kabisa, tamasha la kwaya katika chuo kikuu shirikishi DUCE. Amezungumza mambo ya maana sana, na mimi sipendi kwenda kinyume na kile alichozungumza Baba Padri. Amezungumza kuwa na ndoto, na mimi nilikuwa na ndoto ya maisha yangu kama ilivyo nyie hapa. Ndoto yangu ilikuwa ni kufika katika elimu ya juu, lakini wapi nilikuwa sifahamu. Nilimwomba Mungu nifikie elimu ya chuo kikuu mahali popote pale, nikiwa bado nasoma primary, sekondari, nikamwomba Mungu nifikie hatua hii njema, lakini sikujua ni njia ipi nitapita ili kufikia chuo kikuu. Kumbe Mungu anatamani kwanza kabisa nianze na kuwa mwanajeshi. Sasa nikasema, sasa mbona tena wito ule unapotea? Lakini ndani mwangu Roho wa Mungu ananiambia hapana, hii ni njia tu utapita. Kwa nikiwa darasa la 7 hadi la 6 nilipata mafunzo ya kijeshi Cuba, mtoto mdogo sana. Nilikuwa mtumishi mzuri sana wa altare. Tukachukuliwa tukapelekwa Cuba kama wanafunzi 12, wa kike 4, alafu wa kiume 8. Kwenda kwenye mafunzo ya kijeshi. Tulichukuliwa tu. Baadaye tukarudi tukawa korofi sana. Kila kukuta mtu amekosea ngumi tu. Yaani tulikuwa ukimwona mtu hajafanya jambo jema basi ni ngumi tu. Yaani tulikuwa na fujo sana. Ile hali ya kutafuta tena upande ukaisha. Ikabaki sasa kuwa Cheki Bob ya Chuck Norris enzi hizo ya Bruce Lee. Kwa hiyo tulikuwa tunakwenda kwa nyakati hizo. Lakini baadaye neema ya Mungu ikaniongoza vyema kabisa. Sema hapana, wewe unatakiwa ukimaliza la 7 tu ukajiunge na seminari. Hasa katika neema ya Mungu serikali ikasema huyu akasome seminari. Kwa hiyo nikapelekwa seminari, nikasoma seminari miaka 4, lakini wakati huo tuna ile training ya jeshi. Kwa hiyo nika-introduce mambo ya kivita sasa seminari sasa. Yale ambayo tulikuwa tunajifunza huko, baadaye tukaleta sasa seminari. Wale wazee hawakunifukuza, walikuwa wakifurahi sana kuona sasa huyu anafanya mazoezi ya karate, anafanya mazoezi ya sarakasi, kuruka na nini. Walikuwa wanafurahi sana. Sema zawadi ya Mungu hii. Na mimi nikaona kwamba Mungu amenibariki sana katika ujana wangu. Nikiwa likizo nauza barafu na karanga. Waziri kwa wana uwezo na chapa kazi. Na ndio maana nilisema nguvu ya kijana itumie ipasavyo. Nauza barafu, karanga. Nimemaliza form 4 nikaanza kupiga picha mtaani. Haikuwa ni kazi ya kawaida, ilikuwa kazi nzito sana. Unaambiwa ufanye, fanya. Unapelekwa kufanya hivi, fanya hivi. Basi form 1 mpaka form 4 nikasomeshwa na serikali. Form 5, form 6 nikasomeshwa na serikali, ndio nikaenda jeshini sasa. Jeshini kama miaka 3, walikuwa wanapenda sana mazoezi haya nilikuwa nayafanya. Basi baadaye nikaona maisha hayanifai, ndio nikakimbia zangu Nairobi. Baada ya kutoka Monduli nikaenda Nairobi. Nairobi ndio nikakaa kule, kumbe nimeenda kujiunga na shirika ambalo kuna mapadri wanajeshi. Baada hapo nikasoma sasa, nikawa nimepata kile ambacho nilikuwa natamani katika maisha yangu, kuwa padri lakini mwanajeshi. Na baada ya hapo nikamaliza masomo yangu ya philosophy degree ya kwanza.
Nikaendelea theolojia Italy. Philosophy ni miaka 3, theolojia ilikuwa ni miaka 4, digrii ya pili. Ndio nikaenda sasa jeshini, nikawa sasa chaplain wa jeshi huko Sudani huko. Nikakaa miaka 6, nikaitwa na wakuu wa shirika kwamba sasa unatakiwa kwenda kusoma chuo kikuu. Nilikuwa napenda sana architecture, nilikuwa nachora sana majengo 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 huko Sudan, najenga madaraja na nini na nini. Sasa nenda chuo kikuu. Ndio nikaja nikajiunga sasa Ardhi University mwaka 2007. Niko hapo kama padri, alafu wakati huo na nafasi nyingine ya jeshi. Kwa hiyo nikasoma miaka 5 architecture, undergraduate architecture, digrii yangu ya 3. Nikasoma masters miaka 2, digrii yangu ya 4. Hapo pa chuo kikuu Ardhi. Nikasoma PhD miaka 5. Hapo hapo digrii ya 5. Wanasema when opportunity knocks, utilize it fully. Kwa hiyo walipolita chuo kikuu nikasema lazima nimalize hii elimu sasa, maana ni elimu ya juu. Natamani kusoma elimu ya juu. Kwa sababu nilikuwa na uwezo kidogo huko kwenye theology, philosophy. Sasa nikaleta na watoto wadogo, mimi na miaka 37 ndio niko mwaka wa kwanza. Niko na wanafunzi wa mwaka wa kwanza. Sasa nikiangalia watoka St. Francis, I mean from 4th St. Francis, Marian Boys, Marian Girls, unaangalia wametoka kwenye shule nzuri sana Kibaha, nani, tumekusanyika wote pale. Sasa mwaka wa kwanza mambo yalikuwa magumu sana, wakanitenga akasema padri huyu mtu mzima hafai kuona mambo yetu ya vijana. Kwa nilipata shida sana mwaka wa kwanza. Lakini nijibidisha kutumia elimu yangu ya falsafa ili hao watu waje kwangu. Nikaunda kitu kinachoitwa Goat Eating Party. Goat Eating Party ina maana kwamba kila baada ya mwezi mmoja tunakutana pale KDC hapo Mlimani City hapo. Na wachinjia hawa mbuzi, wanakunywa na pombe, bia na soda ili nipate urafiki wasinikimbie. Tumsifu Yesu Kristo. Lazima utumie akili kwa wakawa karibu na mimi. Kwa mwaka wa kwanza wa architecture ulikuwa mgumu sana, lakini namshukuru Mungu nilipata GPA nzuri. Sasa tulivyoanza ku teaching part, tukaambia jamani, wanafunzi wote ambao wanapata A katika test 1, test 2, assignment 1, assignment 2, walete hizo pepa nizinunue kwa lengo la kupanda juu, kwa sababu nimeshaingia chuo kikuu. Kwa kweli nilifaulu vizuri sana na nilikuwa napata kwa kweli kabisa mbele ya Mungu, mwaka wa 3, wa 4 na wa 5 GPA ya 5 masomo yote. Ule wa kwanza wa pili nilikuwa na babesha babesha tu. Na ndivyo ilivyo, na nikabaki chuoni pale nafundisha mwaka wa 5. Nimemaliza mwaka wa 5 na pia nifundishe mwaka wa 5 chuo kikuu kama sasa tutorial assistant. Ndio nikaingia masters nikapata 5, nafundisha sasa kama senior lecturer. I mean, not senior lecturer, assistant lecturer. Baadaye ndio nikamaliza na PhD. Kwa hiyo ni safari ndefu, lakini katika ushirika wa watu, vijana wale walikuwa wana trust nyingi kwenye group discussion, wanakuja na angalia mapaja na furaha sana, lakini na pick point na discuss na discuss naweka ndani na meza na meza kwenye group discussion zilisaidia sana, na vijana wale walikuwa wananipenda sana kwa sababu nilikuwa niko wazi kwao. Naambia hapa itatoka, hapa itatoka, hii itatoka, kama sielewi hii itatoka, hii hapa itatoka, hii hapa itatoka. Kwa nimeshaelewa tayari kila kitu. Kwa hiyo nilikuwa nakaa darasani, wananiambia padri ametumwa na kijiji. Wenyewe wanatoka wanaenda zao nje, wanashikana mabega, kiuno. Mimi naambia jamani, endeleeni tu. Endeleeni, kwa sababu nachotafuta pale ni kufundisha. Nimeshafika chuo kikuu sasa nataka niwe mwalimu. Kwa hiyo hayo ni machache tu ambayo nimeyasema. Naitwa Padri Ni mwanashirika wa Mitume wa Yesu, ni mlezi karismatic Jimbo Kuu la Dar es Salaam, ni mwadhiri Chuo Kikuu Ardhi, nafundisha department ya architecture na civil engineering, department mbili, na vile vile ni architect. Kama alikuwa anaangalia jengo hili, nafurahi sana, nasema jamaa samani ni hapo kubwa kweli, anawezaje kujenga ukumbi huu wote? Kwa hiyo mimi ni architect, ninachora majengo mbalimbali ya kanisa, ya biashara, ya familia. Juzi juzi tulikuwa tumechora kanisa la Geza Ulole, mimi na mwenzangu, kama umeshaliona kanisa hilo kubwa. Alafu vile vile ni padri, mwanajeshi na komando. Ya, ukigugo kuandika tu Henry Misho, andika padri komando, padri mwanajeshi, utalipata tu. Si wa kuzungumza. Mimi nimepitia mafunzo mazito, nimeumia sana, nimeteseka sana. Usinione hivi kwa kuja kukaa huko nikamwone nikae huko moja kwa moja, nisiende tena kutumwa huko nje kwa kutafuta kuwa mwalimu. Kwa ndio maana nimekuwa mwalimu wa chuo kikuu, nafundisha ya. Kwa hiyo mapito hayo yalikuwa ni ndoto ya kuwa padri, lakini mapito aliyopitia ni tofauti kabisa kwa kufikia hatua hii kubwa. Kwa hata wewe ishi anachosema baba padri, kuwa na ndoto ya maisha yako. Usikae tu hapa hapa, labda nimalize tu niwe mwalimu. Kuwa na ndoto. Ndoto yako itakusaidia ufikie malengo yako tamanio, lakini njia atakayokufunulia ni Mungu mwenyewe. Atakayokufunulia njia ni Mungu mwenyewe. Kama utakuwa ni baba wa familia, mama wa familia, muombe Mungu akupe mtu sahihi anaendana na mpango wako, atakupa tu. Hizi zote ni njia za kupita, kupita, kupita. Unafikia hapo useme, sasa mimi nimeshakuwa padre, ndoto yangu ilikuwa ni hapana. Tumika, tumikia watu. Huko unapotumika ndipo Mungu anazidi kukuinua kwa nafasi mbalimbali. Basi Mungu awabarikini sana, awaneemeshe sana, na naomba na nyinyi wanafunzi muheshimike. Elimu yako ni heshima. Unajua ni heshima sana kusoma chuo kikuu, heshima kubwa. Itunze heshima hiyo, usilegeze, usizurure huko mtaani, unapoteza muda. Yaani kama ungeweza kukaa darasani na kuwa na group discussion nzuri ya pamoja, utashinda mengi sana. Lakini ukienda huko nje ukihangaika hangaika, unatoroka toroka, wiki ya kwanza jamaa yupo, wiki ya pili hayupo, anakuja nazima moto wiki ya 13, utapiga chini tu wewe. Ni sababu kubwa kweli yani. Kwanza mwanzo mwema na mwisho mwema, sio na dodidodi, kwa sababu ni elimu, utapanda vizuri sana kama tulivyopanda sisi, na ni mfano halisi kabisa wa maisha yetu. Mungu awabarikini sana, awaneemeshe. Ndio maana leo hii hata mimi serikali imenipa heshima kutoka hapo nje, barabara mimi nazifungua tu, nazifungua tu, napita nikiamua napita kwa wepesi kabisa, kwa sababu serikali imeona kuna jambo jema ndani mwangu, tunasaidiana na serikali. Ndio maana niko chuo cha serikali. Kwa hiyo napita tu, ukiona piga makanda yangu hapa usishangae. Na napita tu, lakini neema Mungu ipo, upadre unabaki kuwa pale pale, na ndani mwangu na upenda sana upadre na nautumikia sana upadre wangu. Sifa Yesu Kristo.
Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Upashanaji Media ama U Media, ni matumaini yangu umeweza kusikia yale ambayo niliyokuandalia kupitia Upashanaji Media. Kumbuka ulikuwa nami Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Naendelea kukumbusha na kukusii umuhimu wa kusubscribe, kushare, kulike na kukomenti. Sina la ziada, kutakie ufuatiliaji mwema na utazamaji mwema wa makala na segmenti mbalimbali ambazo nimekuandalia kupitia Upashanaji Media. Asante na kwaheri.